Mwaga mwaga mwaga.
Bwana, Mwananchi la leo limeandika mwenyekiti chama cha wagumba afichua madhila kukosa mtoto.
Na bwana. Elimu duni kweli kwenye hilo eneo.
Bana, nimeona amefichua madhila ya kukosa mtoto. Chama cha wagumba, kumbe kuna chama cha wagumba.
Hey.
Huna habari?
Sasa
Lakini nimekisikia leo bwana.
Watakucheka watu.
Kipo.
sema hiki chama hiki chumvi inabidi wapitie upya katiba yao.
Kwa nini?
Na ndio kwa sababu yani wanatakiwa wafanye kwa Kiswahili Musa tunarekebisha amendment, yani kuongezea na kubadilisha na kuwapend kidogo. Wafanye amendment, waongeze, wana append. Waongeze nini? Sisi wote ni mashuhuda wazuri hapa wazee wa minyama.
Ndio.
Tumekwenda kile kituo cha IVF cha Samia Suluhu Muhimbili pale.
Ndio.
Ugumba ni dhana ambayo nchi zilizoendelea haipo tena.
Kabisa.
Yaani mpaka uthibitisho wewe ni mgumba ujue kweli kila
Pamechimbika sana hapo.
Shughuli hiyo nzito
kitu hakipo.
Yaani kimegoma, kila kitu kimegoma.
Kwa hiyo waseme sasa hivi teknolojia. Kwa hiyo moja kati ya miongozo ambayo inabidi wawe nayo ni kuwasaidia wanachama wao kupata huduma za namna ile za kisasa katika
pale.
Kile kituo.
kituo cha IVF cha Samia Suluhu pale.
Kwa hiyo nataka kuniambia Ando walitakiwa waandike pale katika katiba yao chama cha Wagumba Kale.
Ndio. Alafu kule wasema hivi pamoja na mengineo, sasa chama kitaendelea kutoa kitaanza kutoa yafuatayo. Huduma ya ushauri Samia Suluhu IVF Center Muhimbili. Sijui nini nini na mengineo
Na mengineyo.
Uhifadhi mbegu,
kuhifadhi mbegu, mayai.
mayai nini. Basi tutamshauri kwa sababu huyu mama namba yake ninayo.
Na huyu mama anaonekana huyu na wabadilishe mwenyekiti.
Kwa nini tena?
Kwani
Huyu wakati mambo ya IVF yanaingia alikuwa
huyu tunampeleka pale anachukua elimu.
Alikuwa wapi?
kongwe sana huyu.
Anachukua elimu pale. Huyu yeye ndio ana mazira na wenzia kitambo.
Huyu abaki awe mshauri tu.
Kwanza umri vipi?
Bado unamtosha. Huyu alikuwepo wakati watu hawaelewi ile elimu.
Kwa akapewa elimu huyu. Wabadilishe.
Bwana waachie chama chao.
Waweke kijana kijana kama resti.
Sasa kijana anajulikanaje kama hivyo? Si mpaka namna gani?
Ashawishi wenzake kwenda kule kwenye IVF nini huyo?
Wewe IVF ushapimwa.
Huyu
Sasa uone kwa huyu kwa umri wake ndo anaweza kuhamasisha wenzie waende.
huyu anaongelea majonzi tu sasa hizi nataka kusikia majonzi tena.
Yaani huyu ukimpeleka pale kwenye IVF.
Mgumba ameshazaa watoto mapacha sita. Unaimba wimbo wewe.
Mgumba sasa ameza. Sasa huyu ndo kuwashawishi wenzake kutokana na age go.
Kwamba jamani, sisi enzi zetu IVF kulikuwa hamna. Enzi zetu sisi tumenyanyapaliwa.
Sasa hivi
Enzi zetu sisi tumekataliwa.
Huyu amekuja
Lakini sasa hivi enzi zenu kuna kituo cha
Sasa na bahati
huyu sasa wewe mbona analialia tu? Oh majonzi.
sasa si yeye amedevela devela.
analia vipi sasa yeye enzi hizo?
Wabadilishe tu mwenyekiti. Mimi nawashauri.
Wewe bwana anzisha chama chako.
Huyu apewe ushauri tu.
Ametokota huyo.
Anzisha chama chako.
Awe mshauri tu basi. Kwa sasa
Yeye kajaribu kuiba mtoto.
Kamati ya ushauri.
apishe kizazi kipya. Ushauri tu, mimi sisemi kwa ubaya.
Tutaangalia namna kupokea ushauri wako wewe.
Sio kama nasema kwamba ndo amng'oe.
Unaonekana huko hivyo.
Mbona kama umepindua?
Eti unaonekana mtata kabisa bwana.
Mimi si kama Juma Lokole.
Umekuja na sera.
Unaenda unarudi.
Mimi kama Juma Lokole tu.
Umekuja na sera kabisa.
Unaenda unarudi.
Ma niko na Nifa,
Mikakati.
Mara haupo.
ma niko na maadui ya Nifa. Ndio mimi sasa.
All weather.
Always. Juma Lokole mimi ananifurahisha sana.
Yeye yule hatari.
Sana. International kabisa.
Hatari. Juzi kina Idris wamemkaa anasema nani?
Haiwezekani kiwe. Juma Lokole.
Mimi
Mimi.
Chuma kile. Mimi namkubali sana.
Mimi wanatafuta kwenye posti zake hakuna posti hata moja.
Mimi nakwambia ni hatari.
kapita nazo.
Jana anawaambia wale sasa hivi kuna Nifa.
Mafia. Juma Mafia.
Kashamgeuka nani Resti hamtaki kabisa.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.